Before uingie hata uzae na huyo mtu, Mungu ashakuonyesha red flags. But unazilenga, unasema tu, ah, ata change. Those red flags zinakuanga za ukweli.
Well, as much as ndoa ni nzuri, but kuna vitu usiwahi vumilia. Violence. Usiwahi vumilia violence na usiwahi vumilia mtu ambaye aheshimu watu wa kwenu.
Hello, good people. Good morning, good afternoon, good evening. Welcome back to Masha Exclusive. Leo tunaenda kuongelelea with my friends here, life of a single mother. So welcome, my friends.
Thank you.
Yeah.
Hey, my viewers, I'm Stella. Vile mmeambiwa na Sharon hapa. Na pia nimekuja hapa kuongezea mawili matatu kuhusu maisha tunapitia as single mothers. Raha zake, ubaya wake, changamoto pia za kulea watoto wadogo ambao ni wako kwa miaka ya chini. Ya, na ningependa kumpisha Ann pia tusalimie kidogo.
Hello good people, my name is Ann. Pia mi niko hapa kwa ajili ya this certain topic yenye imeletwa na Sharon kusema mawili matatu yenye maybe yatasaidia mtu mahali. Yeah.
Welcome.
Asante.
So Stella, tunaenda kuanza na wewe. Utuambie the challenges. Unaweza patia mtu moyo mwenye ako pale nje, unaweza muinspire, unaweza msaidia akisikia story yako, na itatusaidia pia sisi. Yeah. So welcome mama, tell us your story. Mahali umeanzia, unaweza tuambia tu hata mahali umetokea kidogo, tukujue kidogo. Umekuwa kwa life ya single mother for how long? Yeah. Feel free.
Mi niliachana na mume wangu 2021 after COVID, but si COVID ilifanya tuachane, na ilikuwa na few challenges hapa na pale, na tuko na tu part ways kidogo.
Yeah.
I thought itakuwa kwa muda mfupi tu, but imeend up mpaka saizi. When I separated with my husband, I wasn't prepared kuhusu hiyo. So kitu moja niliweka mbele ni Mungu aniongoze, anisaidie, cause he's the only one I had from that. Si kutegemea wazazi ama marafiki, though they were there for me, but I only focused on God anipatie ile grace ya kuangalia watoto. Kuna shule, kuna house girl, kuna bills zilikuwa hapo. Na by the time tuliachana na mume wangu nilikuwa siko kazi, kazi iliisha siku za COVID. So nika have ku move on hivyo, nimeenda kwa nyumba mpya. I think God alinipatia tu neema nikapata hiyo rent. Tukaingia kwa nyumba, sina kazi, sijui vile nitalipa hiyo rent ya next month. Niko na house girl ananiangalia, watu wanaenda shule. Huyu mtoto mdogo alikuwa 2 years, alikuwa anashindwa tuko wapi. Anasema kila saa turudi kwa nyumba yetu kubwa, nyumba haina kitu. All that, mtu amezoea pengine TV, anataka amezoea nini, kukula vizuri. But zote niliziweka ndani, pengine usiku utalia, utauliza Mungu what next. But ikifika asubuhi Mungu amenipatia njia, watu wataenda shule, watarudi jioni, tutapata kitu ya kukula. But it wasn't easy. Cause kuna siku pia nilitoka kwenda kutafuta job. Okay, kwenda kutafuta job, but job ilikuwa ati nalipwa 200 per day. Hiyo ilikuwa after COVID, job bado hazijakuja vizuri. Kwa nafanya naimba kwa hoteli. Sasa hoteli hazikuwa zimerudi vizuri. Hey, hapo sasa si ndio nikaenda kutafuta kazi za vibandani, wale wanauzanga wakipeleka chakula hivi. So huyo mama ndiye akupatie hiyo 200, bado utaifanyia kazi, na mwisho wa siku you have nothing because pengine kwa nyumba hakuna chochote. Hakuna chochote, hujui utanunua mafuta ya mboga, utajua utafanya nini. So kuna siku nilitoka hapo after amenipatia 200, cause pia nilikuwa nafanya kazi ni mbali na mahali naishi. Hiyo pesa ya 200 bado you'll have to spend your transport from that 200. So when I reached home, there's nothing at it, there's no sugar, there's no cooking, oh, there's nothing, hakuna hata fuel ya kupika. Me, I told God, if this is how you'll deal with me, Deal with me according to your will, according to your way. Na si kwenda kesho yake hiyo kazi. Nilikaa chini. Watu wengine mnasema pengine, but nilijijenga imani yangu tu, nikaambia God will take care of us. Sikuenda, but God alitumana tu. Unajua mtu anaweza kupigia simu, "Hey Stella, amekutumia 500, amekufanyia hivyo." Ndio nilisurvive for about a month. Hapo hata sijui nitalipaje rent. But nilikuwa nakaa hivi unaambiwa, "Stella, utaweza kuimba, come gig," naenda kazi naimba. Hiyo vile tulifika hiyo next month ingine nikapata nimepata hiyo nimepata rent kidogo nimelipa, cause pia nilipata favor na pia landlord. So ile kazi niliacha, nilianza kuishi na faith kwa muda kidogo tu. Hiyo season God alitumana tu mabeshte tu hivi hivi, pengine napigiwa simu home, nimetumiwa hivi ama nimeitiwa, mtu amenifanyia shopping. One thing sikufanya ni kukimbilia comfort ya kifua cha mwanaume. Si ati, okay, I had to heal first kidogo tu, si ati vile, na ni pia ni accept your life sikuwahi pitia in my life na sikuwahi fikiria itakuwa. Tukaendelea, nikaitwa mahali kazi ya kusupervise kwa hoteli. I did it for about 3 months. Hapo sasa ndio njia za kazi yangu zikaanza ku. Hiyo sasa tulikuwa tunaelekea ile peak ya ile, cause mi ni entertainer, mi ni vocalist, mi naimba kwa bands. So by the time, hiyo time ndio season ilianza kupick around mwezi wa 10. Mwezi wa 10, vitu pengine huimba Kichina, nini, utapata watu wameniulizia, nimeenda kazi hivyo hivyo hivyo. Na tukasurvive, nikaweza kuona naweza lipa school fees, naweza lipa kitu kidogo.
Wow. So nice. Ni story iko inspired sana na naweza kuuliza tu swali kidogo hapo about the kids. Vile umekuwa separated na bwanako kulingana na vile umetuelezea, it was 2019, si ndio?
2021.
2021. Yeah. Sasa watoto wanakuanga na ile stress ya waoni baba ama wanakuulizia about baba yao.
Na waliniulizia sana sana sana, but hakuna vile ninge create ati tuko separated, cause baba alikuwa si mtu amekaa kwa country sana, so nilikuwa nawadanganya pengine daddy amerudi safari zake nini nini. Hivyo ndo nilikuwa nawaambia all is well. Alafu shule huyu mdogo ndiye ilimuaffect cause he was alikuwa nini baby class, alikuwa hata nilimwezesha mapema, alikuwa 2 years anaelekea 3. Hiyo ilimuaffect. Walimu akaniambia hata ako rude, kuna tabia alianza kuwa nazo zenye hakuwa nazo. Cause alikuwa anajiuliza maswali mingi kama ameziweka. Lakini walikuwa waniulizia kwa si kitu wamezoea.
Yeah, wamezoea.
Hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama nitamaliza huu mwaka.
Yeah. Yeah.
Though alikuja, si ati nimekaa, sasa nimekaa single kutaka sasa.
Kama yeah.
Sababu yeye alikuja, he said he wants his family back. But for now, tunang'ang'ana hivyo vile kuko.
Welcome, Anne.
Thank you.
Feel free to tell us your story. Utuambie mahali umetoka, vile ulijipata kwa kuwa single mother, na ilikuwa lini, yeah, na challenges zenye single mothers go through, yeah, kwa hii life, especially life ya saa hizi vile iko.
Yeah.
Yeah, tuelezee tu kidogo na tukujue.
Well, life of a single mother tunaweza sema it is not an easy life because you have to balance yourself, your kid, your bitterness, and you have to show love to your kid as much as you are hurting, but you don't have to show it to the kids, unaona. It was in my early 20s. I think I was around 20 years when I left my so-called marriage. So mi ndo nilitoka because it was not healthy for me and my daughter, of course. So nikaamua nitoke. So imagine I was young, sijai kuwa na mtoto, sijui venye itakuwa huko nje.
Sijui nitafanyaje, sina job, nilikuwa nimezoea maisha kukaa kwa ndoa, like I was a full time mother, so a full time wife.
Mm.
So sasa mimi ndo huyu na mtoto nje. So I decided to move out, nikakaa na mtoto wangu.
Mm.
But one thing I can say, as much as kuna hiyo challenges, but there's always a certain grace for a single mother yenye Mungu huwa ana come through all the time.
Mm.
So I've seen God as a provider in my life, because as much as it's hard, but God has always been there, has always been a provider to me and my daughter. Ni ngumu, siwezi danganya, ni ngumu sana, because at that time I remember the husband alikuwa haja accept fully kwamba nimemwacha, na mimi nilikuwa nishaamua, no, this is it.
Yeah.
So my daughter was very young, so hakuwa anajua anything about dad ama nini. Of course at a sense kuna different because the surrounding ni tofauti na penye kwa tumekaa. As I can say, tulikuwa tumejenga nyumba yetu, the house, it was big, so now nimeishi kwa nyumba yenye it's everything inside there is a bed sitter. Niko na mtoto wangu. Nikatafuta msichana wa kazi. My first job ilikuwa ni club, because sasa nifanye aje? That was the only first opportunity ilikuwa imejileta. I had to do as a waitress for 3 months, but ilikuwa hard because mimi sijazoea.
Mm.
So nikafanya fanya ndo nipate pesa ku upkeep maisha yangu na mtoi. Uzuri alikuwa yuko shule, so lazima nilipe msichana wa kazi, nilipe rent, nijue venye mtoi atakula. So ilikuwa tu challenging, challenging at some point. Sasa mtoto pia kumpatia ile love, because now I have to act both, nikuwe mimi ndo baba na ndo mama.
Mm.
So mtoto lazima ajue, asi feel hiyo gap ya kwamba dada yuko. So because alikuwa ashazoea kuenda out, ashazoea every time amepelekwa hapa. So I have to create time for her. As much as I'm hurting, as much I need healing, but I have to create time for her. Na sifai pia kumwonyesha ile bitterness yangu. So it's like you are just by yourself, ni wewe tu. You have to, like, unafaa tu akili yako ina think three times much than venye uko unafikiria. Yeah, so I can say it's very challenging. It's very challenging. Na it's not easy. Na it's something yenye I will advise someone, but it happens. So mtu hawezi kubali kukuwa single mother.
Yeah.
It's very hard kwa wale wanataka kuwa single mother. But it's not something yenye mtu ataamka aseme, "Me, I want to be a single mother." No, because at the end of the day sote tunahitaji love. Our kid needs love, we also need the love. So ukijipata katika hiyo situation, me I say don't ever judge a single mother, because you don't know what is her story, unaona, because you don't know what amepitia mpaka akadecide penye yuko. Some si wao wamejitoa, wengine walitolewa, unaona. So people have different stories, but it is not something you will wish to be in.
Asante sana. Now I'm going to ask Stella kidogo tu, Ann, weka tu hapo kidogo.
It's okay.
Alafu nimuulize Stella a simple question. Inaweza kuwa simple but sijui kulingana na yeye. Comparing, not comparing. Tangu umekuwa single mother from 2021 up to now, unaweza angalia vile life imekuwa, watoto vile wamegrow without the love of baba yao, hawaoni baba yao. Is it a challenge to them or to you? Ukiona watoto wana grow hiyo environment yenye hawaoni baba. Unajua siku hizi watoto huko kwa shule utapata maybe anaona mwenzake baba yao anakuja visiting, anakuja shule na maybe anaweza kuja kuquestion ama unaona ako too down.
Yeah, sure.
Maybe utuelezee kulingana na watoto vile huwa wana behave kama hawapati hiyo connection ya baba ama hiyo love ya baba.
Yeah. Ni mwanzo si support singlehood. No matter what, I'll never support it. Hata kama, because God created us to have partners, so I'll never accept it, though I can't force it.
Yes. Yeah.
Hata kama nita heal, one day itakam ku happen na God's will. But meanwhile, si rahisi, ni life siwezi takia mtu.
Yeah.
Mtu atakuje kwangu ananiambia nataka kuseparate, mi hata heri nimkufie na advice.
Yes.
'Cause ile nimepitia ni ngumu. 'Cause mi sijui, kuna pengine kuna wale wenye wamekuwa single kwa kama hajaolewa. Kuna yule amezalia nyumbani, amezalia kwa huyo ni tofauti.
Amezalia kwao, yeah.
Yule amezalia kwa mpasa support tofauti na wazazi.
Yeah. Mm.
Kuna mwingine amerepiwa hata na watu.
Yes.
Kuna mwingine ametaka mwenyewe, ametaka kwa hiyo single, so ameamua mi wacha nichukue mwanaume nizae nikae.
Mm.
Huyu anapitia tofauti, ashajikubali.
Mm.
Kuna mwingine amekuwa kwa ndoa yake, amekaa na watoto wamezaliwa, wameona baba yao, wamegrow wameona baba yao, so anafeel ile uwepo wa baba.
Yeah.
Alafu ifike mahali hakuna, ni mbaya. 'Cause pia kuna role ya mwanaume kwa watoto. It's very important. Huwezi just pick mwanaume yoyote. Sometimes sasa kitu kama si tunafanya, kama unataka watoto wako wapate zile blessings, unaenda kwa pasi.
Mm. Mm.
Kama sisi kwenu uko na spiritual father mzuri, ama brother yangu ama baba yangu.
Yeah. Mm.
Unaona, au sasa ndio wanaume wanaweza play a big role kama kumentor watoto wangu, kuwapatia ile waone wapate ile bado ile fatherly love in another different way through my brothers, my uncles, my brothers, their grandparents, kama grandfather na walimu.
Mm. Mm. Mm.
Kuna walimu pia wako very supportive kwa mtoto.
Yeah.
Ukimwambia pengine teacher kuna hii na hii, unaona wanawaletea ile, kuna vile atamcancel, kuna vile mtoto atasikia advice ya baba na ya mama ko different.
Mm. Okay.
So utapata ule mtoto wewe amekuchukulia tu, atakuheshimu kama mama, but kama huyu mtoto wangu mvulana, he is now 7.
Mm. Mm.
Vile nitamuadvise si vile ataadvisiwa na baba yangu ama na brother yangu, hiyo ni uncle yake, tofauti iko.
Na baba. Mm. Mm. Mm.
So wakati watoto wana grow, hata kuambia ana miss baba yao, kwa sababu anaona atakuhurt.
Yes.
Cause the way una grow, anaamka pengine asubuhi anapata unalia, anaweza kupata tu kwa bedroom unalia, pengine uko na mambo zako hujui next ni wapi.
Mm.
Unaona, mtoto atakupata analia, hata kuuliza tu na ametoka. So kila saa akikujenga kwa na kuangalia kwanza direct kwa uso, uone reaction za mom ziko aje. So I think hata hawafurahii. Wakati wanaenda shule, watoto unapata tu anavizitiwa na baba, ana feel.
Mm. Mm.
Unaona, wakati wa kwa class anazungumza wa kuhusu baba, ana feel, anataka hata yeye akuwe na ile kitu.
Yes.
Wakati ana watch vitu zao kwa TV, kuna vitu wanaona wakati wana feel.
Mm.
So unaona kuna siku atakwambia tu mimi na miss. Watakwambia indirect in a way that hataona mami ahatiki. So ni wewe utumie akili uone how to fill that gap kama ya baba. But mi nashukuru Mungu, pastors wazuri wako wenye wamesimama kubariki watoto wetu, wamesimama kuwapatia advice.
Mm. Mm.
Nikiwa na challenge ya kuwalea, kuna mtu anasimama, ninaweza enda nyumbani, babangu akaongea nao, naweza enda kwa brother yangu nikatembea huko, brother yangu anawapatia ile life, yani inafika mahali hawata miss hiyo baba sana. Ndio mtoto akigrow anakuwa na ile support ya wote, ni important ya wote.
Mm. Ya wote.
Mi sitai wish mtu akuwe single. Sometimes vitu si rahisi sana sana, hata kama ningewish kuwa single, je, huyo mtoto ana lack kitu yenye haija balance.
Mm. Yeah.
Kuna wengine wako single walifiwa, unaona, hawakutaka, baba alikuwa, baba akaondoka, mama akaamua akae peke yake.
Yeah. Mm. Mm.
Huyo mtoto pia anapitia challenges, kukosa baba hayuko hii dunia.
Mm.
Unaona, hata wale wenye wamepata wametaka kuwa tu single kwa kujitakia. Umejitakia wewe mwenyewe, lakini huyo mtoto anahitaji vile kwa vile ana grow, anahitaji ile, kuna ile presence ya baba kwa maisha ya mtoto.
Mm.
Kila mtoto mwenye ana grow akuwe stable, asikuwe anayumba yumba venye sisi wamama hatuwezi patia watoto. Kuna ile security yenye baba pia huleta, kuna ile confidence yenye baba anapea watoto, either wa kiume ama wa kike. Mtoto mvulana mwenye amelelewa na baba ni tofauti na mwenye amelelewa na mama.
Mm.
Lakini pia kama huyo mwanaume hayuko, unaweza muengage na brother yangu, unaweza muengage na kuna those supportive men that we trust.
Mm.
Unaona, baba yangu, brother yangu, pastor, church. Unapata mtoto anaanza kuwa stable, anaona this how men solve their things, this how, kama ni wasichana anapata ile hata ile hug tu, hug ya baba yangu, hiyo mtoto ana feel babangu, ana feel ni babake ame.
Mm.
So kwa msichana pia hana ile low self esteem ati apendeki ama nini, ana grow akijua anapendwa Na both sexes, whether ni mama anampenda na wengine wa kiume wenye wako kama babangu nani wata support. But mi ningeomba tu kama inawezekana tu I think watu wana different views, but kwangu mimi si rahisi. Hakuna siku utakosa kulia.
Yeah.
Hakuna siku utaamua utasema all is well. Uko hapo ukikaa hivi, school fees umeambiwa huku. Uko hapo kwa hivyo tu anafaa kuvaa. Ni birthday. Wewe mtoto unafanyia birthday pengine hata kama ni shule. Watu wanakuja na wazazi wao. Wewe wanaona tu ni wewe peke yako utakuja upresent vitu kama ni presents, you have no one. Cause naweza taka babangu akuje hayuko. Brother yangu akuje ameshikana. Unaona, unajipata uko peke yako, mtoto unaona kuna vile ana feel. Unaona? Hiyo mi kwangu kaa mimi singe support. Singe support na tunaomba Mungu yani bado hata kama ni kule mbele. Kwa zingine tuliingia singles tukiwa wadogo.
Yeah.
Unaona? Hatusema tutaka hivi permanently.
Yeah. Yeah.
Kuna ma boyfriends watakukatia au bado kuna hizo challenges za ma boyfriends.
Yeah.
Unajua huwezi just kuintroduce kwa mtoto pia wewe mwenyewe tumeheal. Mi kama mi nitasema mi nime overcome hiyo, naweza kaa hivi chini naichukulia positive. Ile state ya kulia iliisha. Sasa ni kuangalia nini next, nini next, nini next. Basi si kujihurumia. Kwa sababu pia nao wanaendelea kugrow tangu 2021. Hiyo ni miaka ngapi? Miaka 3. 3 years down the line nimekuwa sugu.
Yeah.
Si sugu as in
Yaani ushazoea kidogo.
no, emotionally naweza niko too emotional, but pia si sema ati niko ile kama vile nilikuwa kitu kidogo nitalia, niko weak, kitu kidogo najihurumia, nataka watu wanihurumie, siku hizi sina hiyo.
Mwanzoni. Yeah.
Ni mimi mwenyewe hata nitasaidia mwingine. But kila nitasaidia mtu, nikiona kama ndoa yako iko mahali inataka kuvunjika na unaweza solve hiyo kitu. Sometimes you do it because of the kids. But ikifika mahali violence inaweza kukutoa pale ama nini, inategemea ni umepushiwa kiwango gani but ukipushiwa ile sana huwezi kaa, bado uta provide au supportive men close to you, sio wenye watakuja kurepia mtoto ama nini ama tu utaokota mtu anywhere, wale wa familia wenye wata play your part kama ya baba kwa maisha ya mtoto.
Wow. Now, tumesikia story yako na niko na swali tu moja ya mwisho kwa nikuulize, then ndo niende kwa Ann. Swali langu liko hivi. Leo hii umepata mwanaume mzuri. Mwanaume amekuja, maybe amekwambia anataka kukuoa. Would you like to be married again? Unaweza taka kuolewa tena?
Mi sijaichukia ndoa, but with the right person. Kuna ule Mungu, yani mi nasema kila kitu, cause the Bible says and none shall lack a mate. Kulikuonyeshana ati kila mtu Mungu alimuumba na mtu wake mwenzake.
Yes.
Sometimes tukiwa wadogo hatuchoose tuna nini na nani. Kuna mistakes mingi tumefanya out of ya choice zetu. Before uingie hata uzae na huyo mtu, Mungu ashakuonyesha red flags. But unazilenga unasema tu ata change.
Yeah.
Those red flags zinakuanga za ukweli. Kama ningezizuia nisinge pengine nikifanya hivi na hivi na hivi. So saizi niko na hiyo, niko enlightened kujua akikuja wanakuja wengi, but wewe mwenyewe unawachambua, unaona na pia Roho Mungu anakusaidia kudesign.
Yeah.
If he's not ule mwenye umeona, watu mkatazi kwa ubaya, unaacha hiyo story, hapana. Hata before niingie kwa mahusiano, atajua ni watoto wangapi, una wa miaka ngapi, na watoto pia unawa prepare for that thing. But mimi Mungu akiniletea, tashukuru, sijachoka na sitaichukia ndoa. Ati nikisema ndoa ni wanaume ni wabaya kulingana na ule mmoja.
Yeah.
Hapana. Wanaume ni wazuri. Mimi nitasema wanaume ni wazuri. Ni choices zetu na saa zingine kutojua. Mimi nikiingia kwa ndoa, kila mtu alini advice.
Yeah.
So sijui naingia nini.
Naingia nini, sijui naingia wapi, 'cause okay, hata kama haikuwa officially, sijui ilikuwa come we stay, nilifanya hizo blunder kwa come we stay. Pengine sikuwa najua, sometimes tunakuwa single na our own ignorance. Unaona, 'cause unaingia mahali, hujui umeingia wapi. Hujui nitatreat msee aje, hujui nini, hujui nini. Na ana expectations zake kwangu zinakuwa ni kidogo. Na mimi nafanya kitu sina ile ufahamu nafanya hivi na hivi na hivi. So I think when we are courting or umekatiwa, you prepare your everything kuingia kwa hiyo kitu.
Yeah.
Ukiprepare mind yako, soul yako, spirit yako, na ujiprepare, na uangalie red flags, na uangalie nini, utajua. I think hata hiyo separation na nini haitakuwa.
Okay. Thank you, Stella. Now, tuko kwako Ann.
Okay.
Niko tu na kaswali kamoja. Ningetaka nikuulize vile ulitoka pale kwa bwana, ulikuwa na mtoto, si ndio?
Yeah.
How was the reaction kuhusu familia yako? Maybe family members or your parents walireact aje after kuambia mi nimetoka kwa ndoa na niko na mtoto? Because sometimes watu wanapata challenges. Maybe ulikuwa umeolewa, umelipiwa dowry, alafu umetoka.
Yeah. Yeah, it's true.
Yeah, unaweza tuelezea maybe vile wazazi wako walireact ama your brothers or your family members.
Okay, first kitu naweza sema, venye Stella amesema, okay, kila mtu ana venye ana story yake, okay?
Yeah.
So me, first of all, I was very young. I was very young and naive. Alafu mi ni mtu, I have never experienced parental love when I was young. So hiyo kutolelewa na wazazi tayari, it was something that ilikuwa tayari like, let's say ni kitu tayari ilikuwa ina fight nayo. So this man was older enough kukuwa babangu, you see. So when you get somebody like that, ni mtu anakupatia love ya mzazi, he's your lover, he's your friend.
Yeah.
So you see, so me, I got that comfort and I ignored everything about him. Hizo red flags zenye huyo anasema. And another thing, I was very young. So unajua ukishakuwa mdogo, ukispoiliwa na vipesa pesa kidogo ya, mimi nishafika.
Sure.
Unaona? So hiyo out of my immaturity and hiyo kuwa naive, nikaingia katika hiyo marriage. But when my parents knew about the guy, everybody alikuwa hataki. Mwanzo ilikuwa ni kama ilikuwa the happiest thing for my people kujua nimetoka kwa hiyo ndoa. Because it was a violence marriage that I will never wish. As much as ndoa ni nzuri, but kuna vitu usiwahi vumilia. Violence. Usiwahi vumilia violence na usiwahi vumilia mtu ambaye haheshimu watu wa kwenu. You see, mtu ambaye hawezi kuheshimu hata mamako ama babako. That is somebody you should never, because marriage it's a big thing. Unaona, in a marriage iko na ingredients za wazazi, the blessings of the parents, the blessings of nyinyi wawili mkiwa pamoja na roho nzuri.
Yeah, sure.
So as much as the person haheshimu watu wa kwenu, I cannot tolerate that such kind of marriage, unaona. So mi husema, watu wanasema mi nakaa kwa marriage because ya watoto.
Ya watoto.
The kids should not be the, most of they should not even be the reason, because kama wewe mzazi hautakuwa na amani, even the kids will not be happy. So mimi ningevumilia hiyo ndoa ya kupigwa mtoto wangu, imagine saa mazingira mtoto wangu angeleleka nayo. And she's a girl, ingekuwa worse enough more than venye sahii niko, because the kid angeleleka na depression, angeleleka akijua wanaume ni wabaya, angeleleka akijua wanaume kwamba si watu, yani you see those kind of things. But nimemtoa katika hiyo environment. As much as we are struggling, as much as we are having issues, but si kama venye angekosa hiyo peace of mind. Imagine kila siku mtoto anaenda shule akiwa na stress, mamangu na babangu jana usiku wamepigana, vitu kama hizo. So atachukia wanaume zaidi kuliko venye uko kwa singlehood. So as much as marriage is good, but there are things people should not tolerate. So mi naweza sema my parents took it in a very positive way. My people, mwanzo even the day I was leaving the house, all my aunties were there. Mi nilitoka nikawacha kwa hiyo nyumba wakikula chakula ilikuwa imebaki. Wanasherehekea. Sema tutaacha chakula imepikwa hapa ibaki. So me I left nikawacha hapo because the marriage was not healthy. No, it was not healthy.
Ni ile tu I had to accept, nikasema because nimetoka hii, sasa sitaingia ingine kama hii. So that's why I'm very much wiser and much nanio inaitwaje, attentive with anyone I want to date, unaona, because najua huyu nikishaona zile vitu huyu alinifanyia, we enda zako, we enda zako ya hivyo. So me, it was never a challenge ama familia yangu haikuchukulia vibaya. They were happy because they knew the marriage was not healthy for me. Kwanza nilikuwa nimekonda, I was not glowing like this. Hata sasa nashukuru Mungu. So you have to balance, you have to check before you leave the marriage. Is this marriage healthy for me? Is this marriage healthy for my kids? Na so ukiwa mama unaangalia kote kote, auangalii wewe peke yako. That's why I'm saying being a single mother is not about you, it's about the kids.